Dhana ya uwajibikaji ni utendaji wa kazi unaoboreshwa kila wakati au kupewa elimu ya kitaaluma ya hiyo kazi ambayo unaifanya. Mfano wewe umekuja hapo umerekodi umekosea. Unafika kazini tu unafukuzwa, mtafukuza wangapi? Yaani umekuja hapo umerekodi vibaya, ukafika kule ofisi haikufurahia kazi, mwendo. Uwajibikaji maana yake ni mimi kama kiongozi wako kukupa elimu ya ziada itakayosababisha kazi yako ifanikiwe. Hiyo ndio tafasiri ya dhana ya uwajibikaji. Wengi wanadhani uwajibikaji mtu akisha haribu sehemu tayari ameangamia huyo, afukuzwe aende zake. Hatuendi hivyo. Huyo mwenye uwezo huo wa kucorrect hayo maswala ni Mungu peke yake. Sisi wanadamu ni wanadamu, tunaitwa al-insan, watu wa kukosea. Kwa hiyo mtu anapokosea katika dhana ya uwajibikaji sio kuondolewa katika eneo, ni namna ya kumpa taaluma nzuri ili aweze kuwajibika na aweze kufanya kazi. Ya pili ndio hii, mtu akishaambiwa kaharibu basi aondolewe. Hiyo ndio dhana ambayo wengi wanaitafasiri kwamba ni uwajibikaji. Dhana ni mbili. Twende sasa, kama amepewa elimu na bado anaendelea, maana yake hiyo ni huruka yake, anaadhibiwa sasa kwa kuachishwa hiyo kazi ili asiharibu. Ndio maana nimesema hizi dhana zisichukuliwe kwamba ni moja tu, kwamba mtu akikosea safari imewadia. Hapana, ichukuliwe kama uwajibikaji ni sehemu pia kukuongezea tija wewe ili uweze kufanya vizuri. Na hili Watanzania wafahamu kwamba tunaposema uwajibikaji hatuzungumzi aliyeharibu kupewa adhabu ya kuondolewa kazini. Pengine kapewa kazi ambayo ujuzi nayo hana, na sio kweli kwamba eti Watanzania tuliopo wote tuna ujuzi unaokidhi vigezo vya kupewa eneo kafanya vizuri. Sio kweli, sio kweli. Yaani mimi napinga kwa sababu nafanya tafiti. Tunapeana hizi kazi kwa kuelekezana, kwa kupeana elimu, watu wanafanya kazi. Wewe sasa umekuwa mtu wa ajabu kama umepewa elimu, ukapewa nafasi, ukaharibu, unashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Unakamatwa, unafunguliwa mashtaka, ukajibu ulichoharibu, kwa sababu tayari sasa wewe umelikosti taifa. Lakini kusema kwamba mtu akitajwa tu yumo, hapana. Mimi sitafasiri hivyo dhana ya uwajibikaji.